Huku Kenya ikiendelea kukabiliana na ongezeko la maambukizi ya korona nchini, kaunti mbalimbali zimeweka mikakati ya kudhibiti maambukizi katika kaunti zao. Kaunti ya Kiambu ni mojawapo ya kaunti ambazo zinazidi kufanya jitihada za kuzuia kuongezeka kwa maambukizi kama ilivyo kwenye taarifa ifuatayo. Kwa uongozi wa gavana wake James Nyoro katika kaunti ya Kiambu imeasisi miradi kadhaa kuboresha utoaji wa huduma za afya. Hospitali ya Tigoni ni miongoni mwa miundo misingi muhimu katika kaunti, na baada ya korona kuingia nchini muda mchache kabla ujenzi wake kukamilika, iligeuzwa kuwa kituo cha kuwashughulikia wagonjwa wa COVID-19.
Nilienda Juja wakasema vaccine imeisha. So wakati wenye nili receive message ya kuna vaccine Thika, I was so happy, nikakuja nikajaribu bahati.
We established a 14-bed ICU. The facility was piped to the bedside on all the beds with oxygen and a 3-ton oxygen tank.
Hadi sasa kituo hiki chenye vitanda 330 kimehudumia wagonjwa 1500 wa COVID-19. Kutokana na ongezeko la maambukizi, kamati ya dharura ya kudhibiti korona kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kiambu zilifungua kituo kingine cha kuwatenga wagonjwa wa korona. Kituo hicho kilicho na vitanda 104 kilijengwa kwa wiki 10 na kina taa zinazotumia nishati ya jua. Kituo kingine kama hicho kimejengwa Ruiru na kina vitanda 150. Kaunti ya Kiambu imeweka mitungi 3000 oksijeni katika miji ya Kiambu, Thika na Gatundu, vilevile kwenye kituo cha kuwatengea wagonjwa wa korona.
We have been able to connect all our 5 facilities with bulk oxygen that is piped direct to the bed.
Kaunti ya Kiambu vilevile imetia saini mkataba wa makubaliano na shirika la Msalaba Mwekundu ili kupunguza muda wa kupata ambulensi kwa anayehitaji huduma hizo. Wafanyikazi zaidi wameajiriwa katika vituo vya afya na maafisa wa umma wamepata mafunzo zaidi huku usafi ukiimarishwa.
When they are hand washed, they are also dried outside. So in case when the weather is bad, the turnaround time was small and the patients were suffering.
Malipo yanafanyika kwa njia ya dijitali ili kuhakikisha kuna uwajibikaji kuhusu zinavyotumika fedha za kaunti.